Ni ngumu, maisha yangu magumu, sielewi mwanangu atasoma vipi. Naomba serikali nisaidie watoto wangu wasome. Naomba mnisaidie serikali kwa kila mtu ambaye anaona tukio kama hili hapa.
Ni katika maeneo ya mtaa wa Kingugi kwa Mnyani, wilaya ya Kilungule jijini Dar es Salaam. Hali hii ilianza kuonekana Aprili 16 mwaka huu majira ya usiku, hali iliyoleta sitofahamu kwa wakazi hawa wa maeneo haya. Baadhi ya wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamefika katika eneo hili na kuzungumzia hali halisi, nini kinaendelea. Hali ipoje kwa upande wa wananchi hawa?
Yaani mvua inanyesha kila siku lakini haijatokea hali kama hii. Yaani mwaka huu ndo tumeona hali kama hii. Na hii hali ilitokea kwenye saa 6 tarehe 15. Imeanza Jumamosi, Jumapili. Tukaanza kama mtikisiko fulani ya nyumba. Tukaanza kusema mbona kuna mtikisiko mkubwa, imekuwaje? Ikabidi tuamke. Tulivyoamka tukawa nimeangalia chumba cha watoto hiki hapa. Nikaja mpaka huko sababu mtikisiko mkubwa ulikuwa huko. Nikaamka nikaja nikaangalia hapo nikakuta kama kuna ufa fulani umepita. Nikamwambia mume wangu, mbona kuna ufa mkubwa umepita ghafla? Akasema ufa eh. Tukabidi aamke. Tukaja kuangalia. Nikamwambia hapa kilichobakia tuwatoe watoto, tuwaweke kule barazani. Kule sebuleni barazani. Tuangalie hali ya huku. Tumekaa mpaka kuanzia saa 12 asubuhi, ukaja kuanzia na huku chumba cha pili. Vile vile cha watoto wa kiume. Umepasuka tena. Nikamwambia hii hali inakuwa mbona kama mtetemeko, na hii itakuwa ni mtetemeko. Hapa kilichobakia tutoe watoto na sisi wenyewe tuhamie kule nje, tutoe vyombo vyote tuweke nje.
Mimi nimehamia hapa toka mwaka 2003. Nimehamia hapa, tulikuwa na chumba kimoja, lakini mume wangu bahati mbaya amefariki akaniacha na chumba kimoja. Nimejitahidi tu nikawa nahangaika na biashara ndogo ndogo mpaka nikafikia sasa hivi nyumba nimejenga ilikuwa na vyumba 6 na sitting room moja. Ameniachia watoto 6. Yaani mpaka sasa hivi kwa kweli sina jinsi, sina pa kwenda. Yaani naomba serikali mtusaidie.
Hali iliyotokea sasa hivi nimeshindwa kuelewa kwa sababu ni kitu ambacho hakijatokea hata mwaka mmoja tangu nihamie huku. Ni mkatiko wa ardhi ambao hatujui umesababishwa na nini, kiasi kwamba nyumba zimebomoka na ardhi inazidi kuzama chini. Nyumba yangu mimi iko pale, hapa ni eneo la nyumba yangu, ni uwanda ambao nyumba yangu iko pale. Ardhi hii imeanza kukatika tangu tarehe 15 ya Jumapili mpaka tarehe 16 ikawa hali imezidi kiasi kwamba tulichukua maamuzi ya kwenda serikali za mtaa kutoa taarifa. Serikali za mtaa bahati nzuri wakaja, wakaangalia eneo, wakaona kweli hatari hii si mzuri kuimezea mate tu, lazima twende mbele. Wakaenda serikali ambayo inafuata ni kata. Kata nao wakaja hapa, katibu kata, mtendaji na viongozi wengine wa pale wakaja kuangalia, wakakuta kweli hali imekuwa si hali.
Hii nyumba niliachiwa na mume wangu ambaye mume wangu nimezaa naye watoto wanne, ameshafariki. Mpaka sasa hivi nilikuwa naitegemea hii nyumba, mume kaniachia watoto wanne. Mmoja hapo akiwepo yule pale, wa pili wapo watoto wanne. Yaani mpaka hivi sasa hivi sielewi maisha yangu yataenda vipi. Hii nyumba nilikuwa naitegemea kusomesha watoto wangu, ule mtoto wangu anaingia kidato cha 5 mwaka huu. Lakini kwa ajabu kipindi tupo ndani huu mwezi wa 4 tuliona tu usiku nyumba kama inazama, na kipindi hiko tumekaa hapa ndani ya miaka 20 hiyo hali haijawahi kutokea.
Barnaba Kayuni ni mwenyekiti wa mtaa wa Kilungule, anaeleza kuwa mpaka sasa zaidi ya familia 15 hawana makazi, jambo ambalo limekuwa na changamoto kwa wao na hata watoto wao.
Kilungule kiujumla imezungukwa na mabonde, na zamani kulikuwa na ardhi tu ya kawaida, lakini zile siku zinavyozidi kwenda, mvua inavyozidi kunyesha, ule udongo unakuwa unaporomoka na kupelekea hata nyumba nazo kuporomoka. Lakini hali ya zamani ilikuwa ni sehemu safi, lakini miaka inavyozidi kwenda hii hali nayo inabadilika kutokana na uoto wa asili, sielewi, lakini pia labda wananchi pia kuvamia sehemu ambazo serikali haijaruhusu, sababu serikali haijaruhusu watu kujenga mabondeni, lakini wananchi bado wanaendelea kujenga mabondeni. Lakini sisi kwa level yetu serikali ya mtaa, kila ukimshauri mwananchi wasijenge mabondeni, unaonekana mwananchi kiongozi inakuwa ni adui kwao.
Mtazamaji wa Mlimani TV, hawa walikuwa ni baadhi ya wakazi wa mtaa wa Kingugi. Sasa tugeukie upande wa wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao wamefika maeneo haya kwa ajili ya kutafiti na zaidi ni kujua kile walichokibaini katika eneo hili. Dr. Crispin Kinabu ni mtaalamu wa jiolojia.
Lililotokea hapa kwetu sisi sio jambo geni, ni jambo linatokea sehemu zote zenye miporomoko.
Mlisikia mwaka 2009 wilaya ya Same, Mamba Miamba, hivyo hivyo watu 28 walipoteza maisha. Sasa basi, sehemu yote ambayo kuna miteremko mikali, idara huwa inasisitiza sana isiwe sehemu ya makazi. Inaweza ikawa sehemu ya kilimo, inaweza ikawa sehemu shughuli nyingine ndogo ndogo, lakini isiwe sehemu ya makazi ya kudumu. Mtaona sehemu tulioenda ni kwamba kilichotokea hapa ni kwamba baada ya mvua kunyesha, udongo ulipewa mzigo wa ziada. Baada ya kupewa mzigo wa ziada na upo katika slope, ni kwamba ulizidiwa. Kwa hivyo uzidiwe ikabidi uende shauri ya gravity, sijui Kiswahili chake kinani, mvutano wa ardhi. Kwa hiyo ndio msingi wenyewe wa maporomoko yaliyotokea hapa.
Nini wananchi wanapaswa kufanya wanapokumbana na changamoto kama hii?
Tumeona kwamba kuna nyufa nyingi sana ambazo zimeshaonyesha kwamba kuna mmomonyoko huu unaendelea. Maanake kitaalamu kuna mmomonyoko aina mbili tuliona hapa. Kuna ile ambayo unaenda taratibu tunaita creeping, na ile ambayo unaenda haraka haraka tunasema kwamba ndio flow ambayo tumeona hapa sasa. Kwa hiyo hizi sehemu nadhani ningekuwa mimi nitoa maamuzi tungesema hizi sehemu kwa makazi kwa muda huu hazifai tena.
Naye Elisante Mshiu kwa upande wake nini anatujuza?
Mara nyingi inapotokea tatizo kama hili, wananchi wanaangalia serikali moja kwa moja. Mtaalamu hapa anasema kabisa kwamba hata sisi wananchi wa kawaida hapa tulipo, tunapoishi na tuliopatwa na tatizo na majukumu, kuna recommendation tutatoa ambayo itawahusu nyewe wenyewe. Namba moja ambayo tayari tumeisema ni kwamba hii sehemu sio salama. Kwa hiyo jukumu la wewe kama raia ni nini? Ni kuhakikisha kwamba hujengi sehemu ambayo sio salama.
Aidha, wataalamu wameeleza kuwa suala la mtikisiko wa ardhi hutokea katika maeneo yenye maporomoko na miamba, hivyo wananchi wanapaswa kuchukua hatua ya kujitenga na maeneo hayo kwani ni hatari. Kutoka Dar es Salaam, Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.